Usikilize. Yaani mimi nakwambiaga kila siku.
Ndio.
Yaani wewe kitambi likitoka kitambi na ujana.
Hivi vitu ni swala la kawaida. Kuhusu kitambi ndio unashangaa. Vitu vya kawaida.
Sasa wewe unatoka kitambi mtoto mdogo unakuwa na kitambi.
Ni swala la kawaida. Kutoka kitambi ni vitu vya kawaida kwa sababu kwanza cha kwanza, hichi ni cha posho.
Kitambi cha posho una hela.
Sasa unakataa nini?
Ulikawa na shilingi ngapi kwenye akaunti unasema una kitambi cha posho?
Wewe hela mimi zipo. Hayo masuala ya kawaida, hela zipo. Wewe unaniona tu, unaniona kawaida kawaida sana.
Wewe Samu hela huna.
Alako unakataa.
Sasa juzi ule mtoto alivikisema nani alivikisema eti nimemwona Samu njo alikawa na ujauzito. Mwanaume anabeba mimba.
Yemwe.
Aha, sasa hapa ndo nimekumbuka. Afu wewe swala lilipo, wewe unatembea na mtu wa Black. Mimi taarifa zako ninazo. Taarifa zako ninazo, unashangaa nini? Unashangaa nini?
Sasa ndio punguza sauti, mbona unapiga kelele?
Mimi siwezi kupunguza sauti, wewe unatembea na mke wa Black.
Sasa unapiga kelele kila mtu asikie, ni matangazo.
Live unatembea na mke wa Black. Acha tu mautani.
Mbona hata wewe ndio nimepata fununu ulikuwa unatembea naye.
Nani?
Wewe mwenyewe.
Toka lini? Mimi.
Wewe ndio unakata ulikuwa.
Wewe utakuwa umenifananisha wewe.
Wewe ndio ulikikataa taarifa zako ninazo.
Mimi?
Yemwe.
Sasa ulikikataa nini?
Hapana, wewe unatembea na mke wa Black. Mbona mimi nakujua mwanangu? Na taarifa zako mimi ninazo. Unachokataa nini?
Kama ni hivyo ndio hizo mada zife. Kwani vipi?
Fresh mwanangu, kama vipi mwanangu? Ila tabia zako sio mchongo. Sio mchongo.
Samueli.
Nenda.
Fresh mwanangu, fresh.
Sela mwingine, sela mavi. Mimi masela kama hawa ndio nilikia sitaki navunja urafiki.
Wewe Sam, mbona ukuta hutaki kusikia wewe?
We vipi nini wewe mwanangu unazingua?
Acha masuala ya mtaani kote ukapiga kelele za kipumbavu pumbavu, wewe mpumbavu ni.
We cheza chapa laba bwana, hebu acha kunichanganya bwana.
Alafu wewe umesikia wewe?
We vipi?
Wewe.
We kwenda bwana.
Wewe sikia wewe, hebu njoo kwanza moja hapa. Umesikia wewe? Wewe unatembea na wake za watu wasiyajua nani wewe. Wewe bwege tu. Mshenzi wewe. Pumbavu. Una akili wewe. Alafu wewe.
Yemwe.
Mjinga wewe.
Wa kembolea. Na ule mpaka ndo nilikichola ulikawa katani nani katani ndo zilikawa. Yani iko hivi. Katani zilikawa mkono wa kushoto, katani. Huku mkono wa kulia ndo nilikitaka kupanda magimbi.
Oh my God.
Ulikielewa eh?
Tatizo hilo.
Kwani sasa hivi ulishachanganyikiwa sasa hivi?
Njo nakupigia dakika 5. Kata simu kwanza.
Yaani ninachotaka kujua ni kwamba sasa hivi wewe ni mzima au ndio umeshakuwa mwehu?
We, toka lini mimi nikawa mwehu wewe? Yaani toka kwenye tumbo la mama mzazi nikawa nazaliwa nikawa na akili timamu. Naanza kusema nilikuwa mwehu na chai.
Sasa mambo unayofanya hapa unadhani mimi nakuchukuliaje? Eti unaongea na simu, unaweka chini, unamuelekeza mtu mwenye yupo kwenye simu, unadhani anakuona?
We, mimi nilikawa naelekeza nani wafanyakazi shamba kule.
Au hiyo ilikuwa ni video call? Ingekuwa simu kubwa kama ya kwangu ningesema video call kwa WhatsApp anaelekeza. Hakuna hata simu ndogo, unatumia kiswaswadu hicho.
Kwa hiyo ulikikuja hapa kwanza kunitukana, kunitusi mimi.
Amna.
Kisa unamiliki simu kubwa.
Basi ngoja niweke mfukoni. Sikia rafiki yangu. Twende sasa kwenye point. Hapa bwana nimetoka kwa huyu nani Kapeto. Ananiambia kwamba wewe umeshasikia kisanga cha mke wangu kupoteza hela. Si nilikuwa namuelezea hicho kisanga.
Sasa wasikiliza, tuishie hapo hapo. Mimi ndio nikupe story kuhusu mkeo.
Subiri kwanza mimi nimalize bana.
Yemwe.
Nimetoka kwa Kapeto. Kufika kwa Kapeto kuhusiana na zile hela. Ananiambia nenda kamshike mke wako umpige. Piga ngumi, piga mikwala, piga makofi. Nimekubali. Hivi bwana naenda nyumbani nataka nikapige mke wangu mpaka aniambie hela zilikoenda.
Yaani ukisikia ujinga ndio huu.
Yemwe.
Yaani ulikitoka kwa Kapeto nguu chali nguu nyenge, umpate mkeo nyumbani uende ukampige.
Kwa nini? Sasa amepoteza hela tena apoteza kijinga eti kwa kwamba hajui kusoma.
Yaani mwanamke apigwe blaki.
Hapo mimi naenda kupiga.
Njo
Si apigwe.
sasa sikiliza, uchague vitu hivi viwili. Huo nguo uliotoa huko usukuti chini, njo kanitafute yule aliyetoroka na hela, au huo nguo utoe hapa uende nyumbani kwako ukampige mkeo uwe upate kesi uende jela.
Hapo bwana bora hela. Lakini huyu Festo sijui kwa kumpata. Labda unaweza ukanisaidia.
Ah, kumbe ulikaona mnamtafuta Festo.
Aswa.
Sasa huyo Festo kuna nsela wake mmoja hivi njo alikawaga naye wana zulula zulula wote. Na alikawa anaitwa nani huyu? Anaitwa Ndondocha.
Ndondocha.
Ah, Ndocha,
Ndocha namfahamu.
Sasa yule nsela yule njo alikawa na Festo hivi kopo na mfuniko.
Kwa hiyo unataka uniambie bwana Ndocha ndio yupo na Festo?
Ndocha njo alikawa rafiki yake mkubwa na Festo.
Ni rafiki au yupo naye? Mbona hapa nashindwa kuelewa.
Yaani hujaelewa nini na wewe msela wangu? Yaani Ndocha, huyo Ndocha njo Ndocha. Njo alikawa na urafiki na Festo. Yaani ni majirani wakubwa.
Ah, yaani Ndocha na Festo ni majirani.
Yeah.
Kwa nikimfuata Ndocha kuna uwezekano mkubwa wa kumpata Festo.
Kwa asilimia nyingi.
Basi sawa. Tia uzito ndugu hapo. Hapo
tatizo hili.
Mkono unauma huu.
We kaza kwa legelege kama mama. Ngoja nikamsake Ndocha. Hivi natelemka kwake.
Sema hapo, rekebisha kauli.
Kauli gani sasa?
Yaani umesema na kuwa
sasa kuguswa tu hivi unasema kwamba imeuma.
Ndio useme na kuwa mama.
Si unalegea kama mama. Ngoja nimfuate Ndocha, mambo mengine tutazungumza baadaye.
Yaani msela alikawa na dharau, sijui anajikuta nani, mara ana simu kubwa, mara sijui vingine dharau tu.